Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya Walemavu Ummy Nderiananga kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba katika ufunguzi wa kikao kazi cha wadau kutoa maoni kwenye dodoso la sensa ya mwaka 2022. Amesema kuwa serikali imejipanga na inaomba wadau wote kuunga mkono utekelezaji wa mipango yote iliyopangwa katika kufanikisha sensa ya watu na makazi mwaka 2022 kwa maslahi mapana ya taifa na wananchi wake. Hivyo viongozi wa dini ni nyenzo muhimu katika kufanikisha jambo hilo.
Agosti mwakani tutakuwa na sensa ili tujue idadi yetu tuko wangapi. Takwimu za idadi za watu zitasaidia serikali, na bila takwimu mipango ya maendeleo ni kama mnabahatisha tu. Niwasihi viongozi wa dini kuwahimiza wananchi kuachana na imani potofu na kushiriki zoezi hili. Hatuna budi kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaomba na kuwasihi wananchi wote kukubali kuhesabiwa katika zoezi letu la majaribio ambalo litafanyika Agosti 2022 kwa lengo la kuiwezesha serikali kupanga rasilimali zake kwa idadi kamili ya Watanzania. Hapa tunaenda kufanya zoezi la majaribio, kwa hiyo wakubali pia. Mwaka kesho tutafanya zoezi kubwa sasa ambalo ndio la ujumla la sensa.
Mwenyekiti wa Bodi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Dr. Amina Msengwa amesema kuwa wamepokea maelekezo yote yaliyotolewa na mgeni rasmi na watafanyia kazi kwa kuzingatia umuhimu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa kama mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, nikuhakikishie kwamba tuko tayari na tumeyapokea maagizo yako kikamilifu, na hasa katika dhima nzima na lengo la kupitia dodoso la sensa ya watu na makazi. Aidha, bodi imejipanga kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kikamilifu kabisa ili kushughulikia shughuli zote za sensa na kusimamia zoezi zima la sensa kama ilivyopangwa kwa ufanisi mkubwa. Ni matarajio yetu kuwa idadi ya Watanzania itajulikana na kutangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyopangwa.
Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesema maoni yanayokusanywa yatasaidia kuleta tija katika kufanikisha sensa hiyo, ambapo mkutano huo wa wadau ni wa kwanza na unafuatiwa na mikutano mingine kama hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya sheria ya takwimu sura ya 351.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalifanya hivi, sio tunalifanya hivi kwa matakwa ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, la hasha. Kwanza, hii ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 kwamba kazi yoyote ile ya kukusanya takwimu za nchi ni lazima kuhusisha wadau.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ambaye pia ni spika wa bunge mstaafu Anna Makinda amesema zoezi la sensa ya watu na makazi linapaswa kufanyika kwa kiwango cha juu kuendana na wakati wa sasa wa sayansi na teknolojia.
Sio tumeanzisha sisi, sio sisi, ni mara ya sita sasa. Lakini lipotoka enzi na enzi, nadhani kama kwa wale Wakristo wanakumbuka, Bwana Yesu alikuwa amezaliwa alipokuwa wamekwenda baba yake na mama kwenye sensa. Kwa hiyo ni vitu vya zamani kumbe. Lakini sisi kwa sababu leo ni wakati mwingine, tunatakiwa kufanya vizuri zaidi kuliko nyakati hizo zote. Tena tufanye vizuri zaidi kuliko awamu hizo mara tano zilizopita, kwa sababu leo kuna wasomi wengi.
Sensa ya watu na makazi inatarajiwa kufanyika mwaka 2022 kote nchini na itatanguliwa na sensa ya majaribio mwezi Agosti 2021.